Baba, hii president iko vacant. Mimi naomba usiende, kuja anza kampeni. Baba usiende. Na sasa baba wako tunafanyia hivi. Tuseme ati sasa baba amepata hiyo kiti yake. Wakenya watakuwa aje? Wakenya watakuwa. Ya mwisho nikimalizia. Ningependa kuambia mapasta au wenye wako TikTok. Nasikia saa hii Kanyari anataka tu warembo warembo wenye kuna matiti. Kanyari. Warembo wote Kanyari amechukua. Warembo wote Kanyari amechukua kwa TikTok saa hii. Wewe ni pastor. Wewe ni pastor. Unaingia TikTok. Unaanza kuambia ati wewe kuna pastor anasema ati uko na matiti vizuri. Hai, uko pastor, uko smart. Ati umevaa nguo mrefu pastor. Tuko Kenya gani? Hiyo ni pastor za Kenya. Kanyari, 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 Kanyari. Na Kanyari anasema ati sina girlfriend. Sina bibi. Panda anakuambia panda mbegu ya 310. Sasa ukiangalia TV zote, fungua TV yako kwa nyumba. Utapata pastor amekaa chini. Oh no, tuma 500, 500. Na wanasema kitu hakuna. Ati chu, oh, OMOSH wana ametoa 2000, Utina ametoa 200. Ongeza 200 nyingine. Usinde mbuzi, utashinda mbuzi kwa TV. Ati wewe upate mbuzi kwa TV. Bwana, kama wewe ni pastor, fanya kazi yako kama ya pastor. Ndio mimi nasimu hii kanisa ya Uhuru. Kanisa Uhuru huwezi ingia ukiwa na tumbo kati. Kanyari ukiingia kanisa yangu umevaa kitu mrefu kama hii yangu, kesho kuji kanisa. Sasa hii kanisa ya Kanyari unakuja kuvaa tumbo kati. Vaa mini skirt. Hizo ndio nataka. Ati tukuongea nasema tumeongea mbaya. Bwana, hiyo ndio maana nilikwambia hakuna siku moja utapata nguruwe inauzwa kwa mlango ya msikiti, hakuna. Hakuna siku utapata ati mtu wa Muslim ambaye tumbo kati. Huwezi pata. Hautapata. Hizo ndio saa hii mapasta wana. Na unapata saa hiyo mtu amevaa tumbo cut, mini skirt, ako mbele ya pastor. Ati pastor niko na shida na amevaa tumbo cut. Pastor niko shida, pastor niombe na anafanya baka anageuka, pastor niombe, pastor niombe haki, niko na shida. Sina bwana. Pastor mwenyewe ana pastor Kanyari anasema umuombe, anaombea mtu apate bwana. Yeye mwenyewe ana bibi. Bwana, Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Na hii tunaambia sasa hiyo wameleta pochi la biashara. Sasa hii sio pedi, pochi. Unajua pochi huwezi reverse pesa. Kila mahali ukiingia ni pochi la biashara. Kitambo ulikuwa unaingia kwa kanisa, unapata mtu ameweka picha ya Yesu. Sasa hii hakuna. Pastor anaweka picha yake na ya bibi yake na wamehagiana. Iko hivi. Hakuna picha ya Yesu kwa kanisa sasa hivi. Na kila mahali pochi la biashara, oh, paybill namba ya pastor. Hata tukiongea mbaya tunasema tumeongea mbaya. Wacha bwana, ukweli ubaki ni ukweli. Asanteni.